Kijani. Switch.
Cha Kijani.
Kijani.
So kama kawaida kwenye Cha Kijani tunasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
Mshana, let's go.
Kijani.
Ya kwanza. Kwani unafikiri Bi Hadija anachukua muda mrefu basi anakupokea simu?
Mm.
Dakika 0. So naelewa vizuri. So leo kwenye Cha Kijani tunaendelea kudedicate kwa Zuchu kuweza kuendelea kumfahamu zaidi, watu waweze kumjua zaidi, ni mtu wa aina gani, ametokea kwenye familia gani, ameishi katika mazingira yapi. Tuko tunaelekea Julai 18 kwa ajili ya Zuchu kwenda kuwashukuru Watanzania ambao walimpokea kwa mara ya kwanza baada ya kutambulishwa kama msanii wa lebo ya WCB.
Oh yeah.
So huyu hapa mama kwanza anajiintroduce, then mastori kibao yanaendelea.
Mie naitwa Khadija Omar Kopa. Jina langu hasa ni Khadija Omar Abdallah. Nickname Khadija Omar Kopa, mama mzazi wa Zuchu, yani jina lake ni Zuhura Zuchu kwa ufupi, lakini tena Mheshimiwa Rais kampa Chuchu. Ni mwanangu wa nne, ni kitinda mimba, ni mdogo katika watoto wangu wote, ni mtoto wa mwisho na mtoto wa kike peke yake ambaye tunamtegemea.
Oh yeah.
Okay, so kama ulikuwa hujui, Zuchu ni mtoto wa kike pekee kwenye familia ya Bi Khadija Omari Kopa.
Mm-hmm. Oh yeah.
Na kwanza mama, tunatamani kujua Zuchu alikuwa binti wa aina gani kipindi anakuwa na amekuwa katika mazingira yapi?
Zuchu kipindi anakuwa alikuwa anapenda sana mambo ya kuimba, kucheza. Anajua kucheza na kuimba tangu yuko mdogo sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anavipenda hivyo vitu na amekuwa kwenye mazingira si mtundu. Zuchu ni mtoto mmoja ambaye alikuwa anapenda pia na kusoma, alikuwa anapenda sana kusoma tangu yuko mdogo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimemlea katika mazingira hayo, na yeye mwenyewe kwa kusema kweli alikuwa tangu mdogo anapenda hivyo vitu, kucheza na kuimba sana, lakini mimi nikamsitisha, nikamwambia usiwe unacheza sana na kuimba, kwanza ngoja usome kwanza, afu mambo mengine atafuata baadaye. Maana nakwambia alikuwa hodari mpaka watu walikuwa wanapenda kumchukua kwenye harusi akacheze. Nikamwambia hapana, msimchukue, mwacheni asome kwanza.
Okay, so mama alikuwa anatamani kwanza binti yake asome apate elimu, then baadaye ndo aje achague ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya. So alitimiza wajibu kama mzazi, kama ambavyo wazazi wengi wanatimiza wajibu wao.
Oh yeah.
Lakini alikuwa ni mtoto wa aina gani kwa watoto wenzie mtaani? Kwa sababu tunaamini katika harakati za kukua kila mmoja huwa na jambo lake, lakini pia tunatamani kujua hata zile kesi ambazo ulikuwa unazipokea mara kwa mara kutoka kwa majirani zilikuwa ni zipi?
Watoto wangu mimi kwa kusema kweli Mwenyezi Mungu alijalia hawakuwa na watoto wa kuzunguka zunguka sana mitaani. Ni wanacheza sana nyumbani. Nilikuwa napenda sana watoto wangu wawe karibu pale nyumbani. Lakini hakuwa mtundu Zuchu, hakuwa mtundu, hakuwa mtu wa kuleta kesi nyumbani. Hamna kesi sijui hizi na hizi na hizi. Mara moja tu alinyang'anywa mtoto wake na mtoto wa jirani, ikawa ugomvi mkubwa mpaka kakake marehemu akaingilia, wakapigana watu, kakake na mtoto wa jirani. Mara moja tukapelekwa mpaka polisi. Nilivyorudi mimi nilikuwa niko bara siku hizo, yeye bado yuko mdogo, yuko Zanzibar. Nilivyorudi nikaambiwa nende polisi, nikaenda polisi, basi yakasuluhisha yakisha. Lakini si mtundu wa kupigana na watu, yeye alikuwa hapigani na watu wala hagombani na watu, lakini alikuwa anapenda sana kucheza nyumbani zaidi.
Eh, okay.
Ameshakwambia Zuhura kwanza alikuwa ni kiziwanda wake, si unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo hata mambo ya michezo michezo nini alikuwa yani sio mtundu in short, si unanielewa? Leo unamuona leo Zuchu huyu hapa ndo Zuchu ambaye mama yake pia amemlea hivyo, si unaelewa? Lakini pia ni tabia gani ambayo Zuchu amekuwa nayo toka utoto na mpaka sasa hivi bado unamuona nayo kama mzazi?
Labda kwa kuimba. Kuimba tangu mtoto alikuwa anapenda sana kuimba, lakini tabia gani tuseme ambayo amekuwa nayo mpaka leo hajaacha? Ana hasira, akiudhiwa anakuwa na hasira sana. Hiyo ni tabia yake tangu.
Zuchu ana hasira.
Mm.
Na ukimkwaza kiukweli, si unanielewa vizuri, tuishie hapo.
Mm-hmm.
Lakini tunaamini kila mtoto anapokuwa anakuwa kuna makosa madogo madogo na kuna yale makosa ambayo kama mzazi lazima itafika hatua utamuadhibu. Si unanielewa vizuri? Natamani kujua kwa upande wa Zuchu, ilishawahi kutokea akafanya kosa ambalo likapelekea mpaka wewe mzazi kumwadhibu na ilikuwaje?
Sijawahi mimi kumwadhibu sana. Unajua Zuchu Tangu udogo amekaa sana boarding. Mimi nimekaa naye muda mfupi tu. Amekwenda boarding darasa sijui la ngapi lile, yuko mdogo sana. Lakini mimi huwa sina tabia ya kuwapiga piga sana watoto wangu, na hasa mtoto akiwa sio mtundu huwa siwapigi ovyo ovyo. Lakini sikumbuki hasa nilimpiga kwa nini, kwa sababu mtoto akiwa sio mtundu unakuwa ukumbuki matukio yake sana. Sikumbuki kama nilimwadhibu.
Okay.
Niliwahi kumwadhibu mpaka nikasema leo nimemwadhibu, sikumbuki.
So Zuchu hajawahi yani kupata ile kichapo mpaka yani ipelekee mzazi kama kakumbuka.
Kama wakishua fulani hivi.
Yani wakishua fulani hivi hatupigwi, si unaelewa, hatuguswi. Alafu muda mwingi yuko shule, si unanielewa? Mama, kama ambavyo wengi tunajua kwamba wanao wote wamefuata nyayo zako katika muziki, na kama mzazi kwa binti yako ulitamani aje kufanya muziki kama ambavyo imekuwa hivi sasa, au kuna kitu ulitamani aje kukifanya nje kabisa na muziki?
Sikutamani awe mwanamuziki kwa sababu mambo yetu ya muziki sio, unajua yana mambo mengi, na hasa wasichana wengi wanakuwa ndoto zao hazitimii kwa sababu ya mambo mengi, vikwazo vingi, na hasa vya wanaume hapa katikati katika kuendelea mbele. Lakini pia sijamwambia kuwa usifanye muziki. Nadhani sisi kwetu katika familia yetu tumejaliwa vipaji vya mambo ya muziki wote takriban mpaka wajukuu. Kwa hiyo nadhani mwenyewe baada ya kujitokeza kufanya muziki, lakini hata sikutegemea kama mimi atataka kuimba, kwa sababu alikuwa ni mtu anapenda kusoma sana. Amesoma hapa Dar es Salaam, amekwenda boarding nani Koleta, ametoka Koleta amekwenda boarding Lord Baden, ametoka Lord Baden akaenda India kusoma. Akaenda kusoma kule India miaka 3. Nilitegemea amerudi na degree yake ya business na sijui ni degree sijui ni diploma, mwenyewe anajua. Nikategemea labda ni diploma naona. Manake alikuwa baadaye aondoke ende kuchukua degree, lakini akasema kwanza nataka niimbe kwanza. Kaambia nataka kuimba sawa. Lakini akanambia mimi mama nataka kuimba, lakini sitaki kuimba, nataka niende unipeleke kwa Diamond. Wewe unajua naye Diamond mama, unipeleke kwa Diamond. Nikamwambia nitajaribu. Mwenyezi Mungu akajalia akatokezea ile mashindano waliokwenda pamoja na kina Nandy, akaingia kwenye zile tano bora, akaenda Nigeria. Alivyorudi akaitwa na lebo nyingi, lakini alipokwenda kusikiliza mikataba yao akasema sikuipenda mimi, hasa ndoto yangu niimbe na Diamond. Basi ndo hivyo.
Okay, so unaona ambavyo process zilikuwa, lakini mama anakwambia sio kitu ambacho alitamani binti yake aje kufanya, lakini kwa sababu tayari ni kitu ambacho kilikuwa ndani yake, na pale ambapo ilifika hatua ameonyesha uwezo kwamba anaweza kama na ameweka nia pia, mama akaona sio mbaya kama anaweza kumruhusu. Na hofu yake kubwa mama ilikuwa labda ni story nyingi ambazo tumekuwa tunazisikia ambazo watoto wengi wa kike wanapitia kwenye harakati zao za muziki. Lakini pia kitendo cha Zuchu kuacha kazi kama ambavyo wengi tulisikia kwamba aliacha kazi kwa ajili ya kuja kusainiwa WCB. Kitendo cha Zuchu kuacha kazi na kusubiria kusainiwa kwenye muziki ambao hata bado hakujua utaanza kumlipa lini, kama mzazi ulimshauri kitu gani?
Mimi alivyoanza kutaka kuimba tu nilikuwa namsupport sana, kwa sababu mtoto kitu anakihitaji msupport. Kwa hiyo hata alipofanya kazi alikuwa bado hajaajiriwa, alipokata tamaa akasema mimi mama nafanya kazi, lakini nikamwambia bado kwenye kwa Wasafi endelea kwenda. Kwa alikuwa anakwenda kazini asubuhi, akitoka anakuja zake Wasafi. Kwa hiyo akawa anaendelea mpaka siku ambayo anataka kumwajiri. Mimi hata hakuniambia kama leo mama anataka kuniajiri, sikujua. Kule sasa wanamwambia leo tunataka kukupe tukuajiri moja kwa moja, na huku Wasafi wanamuita kuja kufanya mkataba. Lakini mimi nilimwambia usifanye kazi, hata kama utaajiriwa basi ajiriwa, lakini lakini Wasafi usiache kwenda, na siku utapata mkataba wa Wasafi mnaacha kule unakwenda kule, sababu alikuwa anaajiriwa amepata mshahara mzuri, alikuwa anapata mshahara mzuri. Wakamwambia siku ya kuajiri tutakuongeza mshahara. Kwa hiyo nikamwambia wewe ajiriwa, lakini Wasafi usiache. Kwa hiyo akawa anaenda kwenye kazini kwake na Wasafi anakuja, anaenda kazini kwa Wasafi anakuja. Nikamwambia hata ukiajiriwa siku tuajiri, ukiambiwa Wasafi tayari ushasainiwa utaacha huku utaenda huku.
Okay, unaelewa vizuri. Na changamoto gani kubwa ambayo Zuchu alishaikutana nayo katika harakati zake za muziki na akakushirikisha kama mzazi uweze kumshauri?
Naona Mwenyezi Mungu kwa kusema kweli katika huu mziki, labda hapo mwanzo alivyokuwa bado hajasainiwa na lebo ya Wasafi, studio, mambo ya kwenda studio alikuwa hana pesa, lakini ndio hivyo akapata watu wa kumsaidia kama kina Mbosso. Pale kabla hajaja hasa Wasafi, kuna kijana mmoja anaitwa GK yuko Morogoro, na huyo Black unamsikia sasa hivi ambaye amerekodi nyimbo ya Moko. Yule pia nao alikuwa anampigia pigia biti, anakwenda na rekodi kama kujipa mazoezi. Ana nyimbo nyingine amezirekodi utotoni, yuko mdogo kabisa, ana nyimbo ya mama, akarekodi yuko mdogo mdogo kabisa. Kwa hiyo akawa anajirekodi kujisikiliza kama mimi naweza, nikawa namwambia unaweza, unaweza tena mwanangu, unaweza kweli kweli, pengine wewe kipaji chako kitakuwa kikubwa zaidi kuliko sote, unaweza. Basi nikawa nampa moyo, unaweza, sikumvunja moyo. Lakini angekuwa hawezi pia ningemwambia huwezi bado, kwa sababu ukitaka kumjenga mtu lazima umwambie ukweli. Mimi nawashangaa watu, mtu hajui kitu unamshangilia. Usimshangilie mtu alikuwa hajui, mwambie ukweli ili apate kujua.
Yes, mama ameongea kitu kikubwa sana. Nakwambia hata kama angekuwa hawezi, angemchana kwamba huwezi, ili aweze kutia juhudi, lakini kwa sababu alikuwa anaona juhudi, anaona kipaji, alikuwa anamwambia kwamba anaweza, na ilikuwa ni rahisi kwake kuweza kumsupport.
Angemchana.
Lakini ni kitu gani kilishawahi kukuumiza sana kama mama ambacho kilimhusu binti yako?
Alipokuwa analia kama umefika kama mwaka wa 3, analia anasema yani bosi hata haniulizi yani kuhusu kunitoa wala hashughuliki, yani ananipita pale, Zura upo eh, upo eh, kila upo Zura, Zura, Zura usikae mbali mbali. Lakini mbona hanitoi? Alilia sana siku hiyo. Niliumia sana, manake hata mimi usikulala vizuri kwa sababu alisawijika kweli kweli. Alikata tamaa, lakini tukampoza. Nikasubiri amalize kulia asubuhi, nikamwita nikakaa naye mimi na mjukuu wangu mmoja naye ana busara sana, mtoto wa marehemu Omar. Tukazungumza naye, tukakaa naye, tukamwambia vuta subra, siku yako haijafika, unapohitaji kitu kwa Mwenyezi Mungu naye pia anajua. Na yeye Diamond, mimi nikawa namwambia Diamond ana akili, anajua anachokifanya, kwa hiyo wewe subiri hiyo siku. Lakini niliumia sana.
Kama mzazi ilimuumiza kuona binti yake analilia kile ambacho anatamani kukifanya.
Oh yeah.
Na kitu kingine mama, cha mwisho tunataka kujua ni unamzungumziaje Zuchu kwa watu ambao bado hawamjui vizuri Zuchu, na kama mama pia una kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwa binti yako?
Mtu ambaye hamjui vizuri Zuhura, ukimwona Zuhura yuko serious, unafikiria kama labda mtu ambaye ana kisirani, lakini ndio yuko hivyo hivyo alivyo, yani sura yake ndio iko hivyo na mwenyewe ndio yuko hivyo, lakini ni mtoto mmoja, mtoto mwema, mtoto mwenye busara, mtoto ana imani, ana imani sana na ana akili sana. Napokuambia sisi katika nyumba yetu, katika familia, yani tunamtegemea sana. Maana jambo lake liko kwenye siri, siri. Lakini akiwa na kitu muhimu lazima nijulishe, kwa sababu mimi huwa namwambia wala usijifiche mwanangu, kwa sababu ukijificha na utapata matokeo mabaya. Ukiwa na kitu chochote, kama kuna mwanamume labda anakupenda, anahitaji awe na wewe, basi niambie, ili na mimi nikae na wewe nijadili, tubadilishane mawazo. Kwa hiyo yani ni mtu mmoja ana busara sana. Kwa kusema ukweli, katika wasichana mimi nimeshaona wasichana wenzangu wanavyokuwa, Zuhura ni mtoto mmoja mzuri sana, na Mwenyezi Mungu namuombea aendelee hivi hivi katika huu kazi yake, maana yake akiwa ataendelea hivi atafanya vizuri kazini kwake na atakuwa hawapi shida mabosi wake.
Yes, anaitwa Bi Khadija Omar Kopa na tumepiga naye mastori kibao leo kupitia Cha Kijani, na ametuchana vitu vingi ambavyo pengine hatukuwahi pia kuvisikia kuhusu Zuchu, Zuhura kama yeye ambavyo anamuita.
Yeah.
Na by the way, leo pia imetoka video ya Mauzauza ambayo Zuchu ameshirikiana na mama yake mzazi Bi Khadija Omar Kopa.
Oh yeah.
So unaweza ukadondoka kwenye YouTube ukaitazama video kwenye YouTube channel ya Zuchu TZ, lakini pia unaweza ukatembelea page yake Instagram @officialzuchu, pale kwenye bio ameshakuwekea tayari link ambayo itakupeleka moja kwa moja ambapo utaweza kwenda kuitazama ile video. So utaweza kuona kitu ambacho kimefanyika humo ndani kati ya mama pamoja na binti yake. Sisi unaelewa vizuri. So that's it kwenye Cha Kijani.
Oh yeah.
For more endelea kusikilizia hapo kwenye The Switch. Na by the way, kwenye Cha Kijani hii wiki yote tunaidedicate kwa Zuchu. So utawasikiliza watu mbalimbali ambao wamekuwa naye karibu, ambao wamekuwa wakimsupport, wakimzungumzia kwa namna ambavyo wao wanamfahamu.
Oh yeah.
You already know.
So kesho pia utamsikia mshikaji wake atasikika hapa, atamuongelea vitu vingi kwenye Cha Kijani. So kesho kutwa na kesho kutwa mpaka tutakapofikia pale Julai 18.
Oh yeah.
Cha Kijani. Switch.